Uianze siku yako ukiwa umebeba bishara njema kwamba wewe inna laka ilah, wewe una Mola katika maisha yako, na kwa kuwa una Mola haufanani na mwingine. Hata yale unayoyaona yamekufika ambayo hayakufurahishi katika maisha yako, basi pia ni kwa faida yako, kwani huenda ikawa ni sababu ya kusamehewa dhambi zako au kunyanyuliwa juu daraja yako. Ni wangapi ambao watajikuta wako kwenye sehemu ya juu siku ya Kiyama kwa sababu ya misiba iliyowafika. Ibn Taymiyyah rahimahullah asema, laula almasaib la raja'na sa'luka, lau si misiba inayotufika hapa duniani basi tungerudi siku ya Kiyama tukiwa hatuna kheri yoyote, hasanati yoyote. Kwa nini? Huenda hasanati tunazozifanya kwa ibada zetu tunazozifanya, sadaka, swala, kusoma Qur'an, zikabebwa na wengine kwa sababu ya makosa tunawakosea watu. Unamsengenya mtu, labda umekula haki ya mtu, labda umembeza mtu pale, umempiga mtu, umemtusi mtu, hawa wote watakula hasanati zako. Subhanallah. Angalia mu'min, angalia dini inavyokulinda wewe. Kumbe wewe kuishi unavyotaka ni hasara, bali maisha ya faida kwako ni kuishi kwa mwongozo